Mfalme.
Ndewa. Karibu mfalme.
Asante sana. Ewe mtabiri ulioteuliwa toka enzi za mababu zangu, tumekuja vijana wako. Kama ujuavyo, tumeingia ndoani juzi tu, hivyo naomba utusaidie tuweze kuishi kwa amani na furaha.
Mwataka kuishi kwa amani na furaha? Nitawasaidia, lakini mimi nina sharti langu ni moja tu. Nataka muende kwa maskini na tajiri, mpate nguo yao ya ndani.
Nguo ya ndani?
Ndiyo, hiyo nguo ambapo utakapoipata huku, wao pia wana furaha ndani ya ndoa yao. Hiyo ndio nitawatengezea hirizi ya kumudu katika ndoa yenu, na nyinyi pia mutapata furaha.
Ah, kama ni hilo tu, mbona jambo kidogo tu. Kama una
Tutalifanikisha.
Haya, nawatakia kila la heri. Usisahau.
Sawa sawa, mtawala.
Sawa mwanangu. Kwa hivyo wewe pia nipe tabasamu, unisaidie kusaidia makazi.
Tumeona mna furaha sana.
Sawa.
Tuna shida leo.
Shida gani mtaa?
Sisi tupo tayari kuwasaidia kuwapatia utajiri.
Ha?
Ndio.
Utajiri?
Ndio, tunataka kuwapatia utajiri, muenjoy pia, mzidi na furaha yenu.
Sawa.
Ila tuna tatizo moja tu. Kutokana na furaha mlionayo na jambo letu tunalohitaji ni tupate tu nguo ya ndani tu.
Ha?
Tusaidie na nguo ya ndani.
Nguo ya ndani?
Ndio.
Mimi nilivyo hapa ni maskini, sina kitu, nabaki na leso moja tu. Sina hata nguo ya ndani.
Jambo letu limefeli mfalme.
Tutafanyaje sasa?
Nakwenda. Wewe. Ah. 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 Waje. Baba.
Elewa kweli kweli. Ana vipi? Hii ni mitume ama ni waje ama misukule? Mbona sielewi?
Mkumbuka huyu
Namkumbuka.
Wanikumbuka leo kwa taarifa habari ama
mfalme wako
nyinyi mmepotea njia bwana.
Ni mfalme huyu.
huyu aweza tusaidia.
Mfalme, mfalme. Oh, kumbuka. Mbache.
Ndewa mfalme.
Ndewa.
Ni nyinyi kumbe. Nilikuwa ni zamani. Ndio maana kile kijiji nilitoka. Sababu najua tu yani utanipata huko huko. Huko maisha ni raha.
Chapombe.
Na
Si tupo na shida.
Tuomba tusaidie.
makubwa. Una shida na falme wangu bali mnisaidie mimi. Nataka nisaidie.
Achana, mimi niko radhi nikupatie shamba.
Sitaki shamba, nataka pombe.
Sawa.
Tutakupa geleni zima la pombe.
Sasa ndio umeongea, mna shida gani? Unaona? Ushafika. Hapa ndo kwa yule tajiri wangu, tajiri wangu wa miokoto. Yaani nikikosa miokoto mimi silewi. Kama mnamtaka basi subiri niwaitieni. Sawa.
Tuko nao.
Wewe nisikize huko wewe. Tajiri. Tajiri. Wewe huyo. Baba mwenye pesa zake.
Ndio. Ndiyo.
Kwema.
Kwema kabisa. Mbona leo kachakari hivyo?
Kawaida. Kawaida.
Kabisa.
Mambo ya dunia.
Na nani?
Uswasi.
Embache.
Jana nao.
Ndewa.
Ndewa.
Basi njoo.
Mnakuchaga.
Joto ni kidogo.
Karibuni.
Subiri, nyinyi tulieni. Ile basi.
Nishakuelewa, nishakuelewa.
Utanielewa?
Baadaye.
Jana.
Baadaye. Karibuni, karibuni.
Taonana. Tajiri. Taonana.
Inshallah.
Sawa.
Sawa sawa.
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 Pombe.
Nenda.
Ndio huyo.
Sawa sawa.
Ndio huyo.
Tumeshukuru sana.
Tunashukuru Chapombe.
Ndio nasaidieje wakuu zangu?
Najua watufahamu fika tulikotoka.
Ndio nafahamu.
Tuna shida.
Niambie shida gani?
Shida yetu tunatafuta furaha ya ndoa yetu.
Furaha ndoa yenu sinaona matabasamu nini na nini.
Si unajua tumeingia ndoani juzi tu.
Ni kweli. Hii habari nilipata, niliambiwa.
Hivyo basi mtabiri ametutuma utusaidie na nguo ya ndani tu ili tuweze kuongoza kwa amani na kuishi kwa furaha.
Ati?
Ni lazima tupate nguo ya ndani ili tuweze kufanikisha mambo yetu.
Nguo ya ndani mfalme wangu itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu.
Mbona pia hapa bado hatujapata msaada?
Mke wangu, huyu mtabiri lazima nikamuonyeshe.
Imba.
Ewe mtabiri, hivi unajua tumejidhalilisha sana. Kama wajua ilikuwa haiwezekani, mbona ukatutuma? Sasa utafahamu kama mimi ndo mfalme.
Mume wangu, tuliza jazba.
Mke wangu namuua leo huyu.
Punguza jazba mume wangu.
Nilijua hamtoweza kuipata nguo ya ndani, na huo ndio mtihani nilikuwa nimewapa.
Mtihani?
Ndiyo, kwenye ndoa huwa kuna misukosuko, na nafikiri hiyo misukosuko mumeenda mmejionea. Sasa hiyo ndio hirizi ilikuwa ya mapenzi niliowapa.
Kweli tumejifunza. Sikulifahamu hilo. Nisamee sana mtabiri wangu. Kuanzia sasa sio tu mtabiri, bali nitakupatia mashamba mawili yaliyoko kule chini. Sawa?
Tumejifunza mtabiri.
Sawa, kila laheri kwenye ndoa yenu.
Asante.
Asante mtabiri.
Sisi tunaondoka, lakini baadaye baadaye pitia kwenye falme yangu.